Bwana, inakuwaje mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo Mbea nambari moko as always bwana Mombasani. Mbea nambari moko, afu ni Mombasani ya kwetu. Sio karibu kwenye Tizo Media. Kama hujai subscribe kwa channel ya kwangu mazee, fanya hivyo. As we speak sasa tuko 2.2 subscribers ama 2.2 subs. Bwana, ambia jirani, ambia rafiki, ambia mwenzio kwamba Tizo Media ndo habari ya mjini, sio bwana? Na hiyo the only way kunisupport ni kusubscribe tu ama kunifollow kwenye page ya kwangu ya Tizo the Presenter, Facebook ya kwangu. Bwana, niko na IG ama Instagram, bwana, ingia pale search Tizo leo utaniona pale. Ingia TikTok search Tizo Media utaiona pale, ni follow na follow back. Twitter ingia pale search Tizo Media KE ama Tizo Media underscore KE utaniona pale. Tupige tu mastori sio bwana. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu ama mambo mawili. Topic yani si mambo mengi sana but tunahusiana na story ambayo tangu last week inapita pita kuhusiana na barabara ya Ganze Kilifi kule California. Au sio bwana? So nimeona sana kuna mwanangu Simba Zee. Simba Zee ni msanii wa rap, alafu pia ni mwana hip hop ambaye anafanya ngoma za sana sana na anapiga rap lakini kutumia lugha ya mama, lugha ya Mijikenda. Au sio bwana? Alafu anajiita Mr Kilifi ama Jamara Kilifi. Au sio bwana? Mimi ni Simba Zee. Jamaa fulani hivi amazing sana. So tutakuwa tunaangalia hiyo story ikoje, sababu nadhani tangu hiyo last week walikuwa ni kama wanaiomba serikali watengeneze barabara kwa sababu hata jana akishare, kuna jana nadhani juzi pia alishare picha ya 2021 ikionyesha kwamba ni gava wakati wa governor Amason Kingi ambaye sasa ashakuwa ni speaker wa Senate la kwetu hapa bunge ama Senate ni speaker wa Senate, naongelea Amason Kingi, au sio bwana? So tangu akiwa governor mpaka sasa hii hizo ni promises ziliwekwa kwamba ile barabara itatengenezwa Ganze Kilifi, but 2021 mpaka sasa hii ni 2025, miaka 4 down, hakuna changes. Barabara ni vumbi kwenda, alafu barabara ambayo iko busy sana, ina maana kwamba inatumika kwa watu kusafirisha mizigo, kusafirisha biashara kutoka Ganze mpaka Kilifi, lakini why haishughulikiwi? Pesa kwani zilikulwa? Kwa sababu kama budget maybe ilikuwepo, zilienda wapi? Mbona barabara haijatengenezwa mpaka sasa? Nini kinajiri? So cha kufanya mazee, kana mimi usiondoke, sababu nitakuwa namvutia waya nitwaje Simba Zee atupe updates kunaendaje, kwa sababu mpaka sasa as we speak, juzi alikuwa anasema kwamba wataandamana wafunge barabara mpaka barabara itengenezwe. Sasa hivi nimeona ametoa statement ya kwake kupitia Facebook ya kwake pale akisema kwamba kufikia Thursday kama utakuwa kuja ama kufikia Thursday kama utakuwa hujafanyia chochote kufikia Thursday watalazimika kuandamana na kufunga ile barabara ya Kilifi Ganze Maganze Kilifi Road. So cha kufanya lazima nataka nimvutie waya. Alafu pia mbali na hiyo Simba Zee pia nadhani kuna picha tangu jana ina trend. Hii picha tangu jana ina trend sana, ina trend sana, ina vitu mingi kuhusiana na hip hop bwana upande wa kwetu hapa. Na jana as we speak Simba Zee alikuwa na Kalamoto, Young Jita, bwana mtu kama Chibo D, bwana mtu kama anaitwaje yule jamaa yule wa Kilifi, yule jamaa rap fulani hivi Tricky Day alikuwa ndani, bwana Regan Dandi, Matsango Boy alikuwa ndani. So watu kibao jana walikuwa ndani kwenye ile picha ambayo ilikuwa ina trend. So nini kinaendelea kwenye ile picha nataka tujue. Kama maybe ataigusia ni sawa, maybe kama asipoigusia pia nadhani nitamtafuta, na mimi nitakuwa nalazimika kumtafuta mhusika mkuu ambaye itakuwa ni Kalamoto Kiumbe atueleze. But before that nimeona pia nani alikuwepo, I mean Simba Zee alikuwepo na Vinny sababu tunaongelea swala lake la Kilifi. Hata sio kama pia nitamuuliza ndo tujue nini kinajiri. So cha kufanya mazoezi, usiondoke, kaa hapo, usiondoke, usiondoke, maana kupombea sasa hivi. Acha nimtafute Simba Zee hapa moja kwa moja. Bwana atuambie inakuwaje kule Kilifi kukoje. So bwana hapa kabla sijapoteza muda, matupoteze muda, kwa line niko na Simba Zee, nataka tusikize tujue inaendaje. Simba Zee, Simba Zee, shika simu. Mimi ni Simba Zee, mimi ni Simba Zee, mimi ni Simba Zee, mimi ni Simba Zee, mimi ni Simba, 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 Simba Zee, shika simu mzee, shika simu. Bwana Simba Zee, shika simu. Hii Simba Zee kuna ameenda kupiga msosi ama nini? Sijui kama anafunga. Bwana Simba Zee,
Yo, vipi ninio? Tizo.
inakuwaje mzee Tizo Mbea hapa, inakuwaje bro?
Sana sana, nakuaje bro?
Mimi niko fiti, sijui wewe saumu kali nini ama uko sawa?
Mimi niko kwa jamaa nisikia poa, maana niko kwa manjia na ndu.
Oh, nakusikia kwa vizuri, sio mbaya, nakusikia poa.
Niambie.
Sawa, okay bwana, kitu ambacho kimefanya kupigia simu ni kuhusiana na swala zima la barabara ya Ganze Kilifi, eh?
Yeah.
Ambao umekuwa ukizungumzia tangu wiki jana huku unaizungumzia sana kwamba barabara ni noma, mnataka kuifunga sijui na nini. Labda kwa kina ama kwa kifupi unaweza zungumzia nini ambayo inaendelea Kilifi mzee ndani ya barabara?
Ya, hii barabara yetu bro, yani ni mbaya sana. Yaani hii barabara yetu bro, toka sijazaliwa iko hivi yani. Nazaliwa mpaka ninakuwa barabara naiona iko hivi.
Uwe.
Unaona? Sasa barabara ni kulimwa kwa mara, kulimwa kwa mara. Lakini sasa hii wameiacha sana, hawajaitengeza.
Imekaa muda.
Imekaa muda yani barabara imevunjika vunjika, tunaona wamama wanaangushwa sana. Unajua wamama wanaonini, ukipita mahali kuna mchanga mwingi, mara ameshtuka yuanguka.
Oh.
Sasa afu ukiangalia barabara juzi kati kama 4 years back hivi walilaunch barabara kama ilikuwa inatengezwa, ililaunchiwa na Sis Macharia ambayo ilikuwa ni 56 km from Kilifi Kibaoni to Ganze huko Sibamba, ambapo barabara imeitwa 2.1 billion.
Du.
Sasa sisi tunataka kuona kwamba barabara inatengezwa lakini haitengezwi.
Uwe.
Unaelewa? Sasa inafika time sasa inabidi watakata mara mwani barabara ilimwe fiti iwekwe mara ibondwe bonda, at least hiyo lami ingesema itakuja mbeleni, lakini at least barabara si wameitengeza
Naam, naam.
pia hivyo bado tukabidi sasa tukachukua na vijana wawili watatu tukaenda mpaka kwa chief commissioner hapa Kilifi, wa Kilifi North. Tukaongea naye pale tukamwambia basi mzee, sisi shida ni barabara yetu, barabara yetu iko na hivi na hii, iko mbaya, tunataka barabara yetu itengezwe.
Naam.
Tumeamua tuje tukwambie before sisi tufanye kitu chochote, kwa sababu sisi tulikuwa tumeamua barabara tufunge, lakini juzi ulikuja wewe kule, tukaamua basi tukusikize. Kulikuwa kuna nini huku aitwaje, anaita opening forum, anahitaji hizo vitu zao.
Naam, naam.
Ulikuwa anaongea na wananchi, sio anahitaji ndio tukamsubiria akapomaliza pale tukaongea naye, akaogopa kwamba vijana ni wengi, akasema ndio ni ofisini, sio ofisini tukamfuata, ndio tukamwambia sema hilo tatizo mtu anamsumbua kwa sababu hata gari yangu yenyewe ya patrol wewe apata shida sana kuja huku kwenu kwa sababu njia ni mbaya.
Oh. Okay.
Lakini imefanya poa, hata nishtue jamaa ambayo yuko na hiyo road, akapigia mzee fulani hapo akaja. Yule mzee naye akaja ongea ongea hapo, lakini mimi tayari sikumuelewa, lakini nikasema acha nimpe cha since last week hiyo.
Yeah, hiyo last week.
Lakini imefika time mpaka sasa naona tumechoka hii barabara, tukifunga ndo wataitengeza, unaona.
Naam, naam.
Nafika time mpaka nafuata home, vijana wanasema kabisa, Simba wewe uliambiwa barabara utulie, ulipewa pesa.
Ah.
Maana ulisema barabara tuifunge, ukasema tutulie, lakini sasa hii inabidi sasa wewe Simba hatukuelewi.
Ni kama sasa ulipoa donge naona tayari.
Wanasema kwamba wewe mkwenda ofisini mmetulia sana, hatuelewi. Sasa nikabidi tukasema kwamba sasa itabidi barabara tuifunge mpaka ifike ikiwafikia wenye wahusika. Unajua hatutaki kuipeleka kwamba yaani yule muhusika tukiifunga yule muhusika ambaye sana hii barabara atakuja tengeza ya.
Naam, naam. Okay. Na labda maybe kuna kisanga chochote ambacho kimeshuhudia ambacho kinakulazimu kwamba mpaka unaona kabisa basi labda hii barabara vile ni mbovu ndio imefanyika.
Tizo, mimi mwenyewe naongea hivyo kwa sababu barabara niliangushwa tayari hata hapa kwa goti langu bro, hata kidonda kinaishi.
Da.
Mbali na mimi bro, wamama wameangushwa vibaya. Kuna mama mwingine hapo amvunjika mguu hapo hivyo juzi kati, mama mwingine hapo. Sasa imagine mama ameenda hiyo toka hustling bro, barabara ya nini ina michanga, barabara ya tele, yani ni mbaya bro.
Du. Du, du, du. Na maybe ushai, kwa sababu naamini kwamba Simba pia ni kati ya wale wasanii ambao mshaikuwa ama ushaipatana na gavana, ushaipatana na viongozi wa huko. Maybe mbali na hiyo commissioner ama hiyo commissioner uko naye, maybe mshaipata time ya kuongea na gavana?
Gavana kumuona si rahisi. Gavana kumuona ni shida sana ndinde, kwa sababu unajua yule ni rais wa hili jimbo.
Yeah. Yeah, of course, of course.
So alafu pia sisi tumejaribu pia kuongea, tumejaribu kuandika barua, unaelewa, kwa wahusika, lakini sijui wanatuchukulia vijana, wale sijui wanatuchukulia fresh.
Naam. Oh.
Lakini tushaandika barua, tujaribu kusema, lakini unaona, na pia mwisho wa siku Tumetaka kufanya hii kitu yetu, sisi tunataka barabara itengezwe, hataki kuiweka kisiasa kwamba ati tunaweka kisiasa kwamba tuna blame sijui nani ama nani. So sisi tumeona kwamba njia sasa mbadala na tukifunga hii barabara, ule mhusika mwenyewe ndo atajitokeza atakuja itengeza.
Au sio?
Sisi tunataka ni kwamba hii barabara hata kama lami sasa itabidi take time, lakini ije ilimwe, iwekwe mara, ibonde bonde vizuri.
Aha.
At least tunafanya kazi zetu za kawaida, alafu ndo watu watuambie lami wataika lini, maana barabara ina vumbi bro.
Aha. Du.
Ukiangalia vumbi kwa mahoteli, hata wa mamboga kwa ninio ambao karibu na barabara, ukifika hapo mboga limejaa mwanangu, vumbi liko ready kabisa, kama ni sukuma ama nini.
Kwa bara. Eh. Du.
Sasa unakuta barabara ni mbaya sana bro.
We. Okay, sawa na labda mkona labda mkisema mnataka kuifunga
Sorry, hata sikupati poa.
nasema sasa mfano sasa hii mkisema mnataka muifunge, mkiifunga huoni kama labda mtakuwa mnalemaza hizo shughuli?
Ya. Sasa inabidi sasa tukiifunga, ikiwa sasa kila mtu hawezi fanya kazi, ndio sasa wataamua kufanya kazi, kwa sababu wajua mwanangu, ikikaa sana hii barabara itakuwa sasa haipitiki.
Aha.
Unajua mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, lakini hapa kiuzuri Kilifi haijanyesha venye ilinyesha Mombasa sijui na Malindi.
Aha. Mm. Oh, yeah.
Sasa tuogopa ile mvua pia ikijanyesha sana, hii barabara ndio itakuwa imeharibu kabisa, sasa itakuwa haipitiki,
Naam, naam. Itakuwa noma, itakuwa noma.
itakuwa noma. Sasa tukiifunga, tukiwa sasa wenye magari hawapiti, wa mapikipiki hawafanyi kazi, sasa ndo hapo sasa watakuja watailima, wataitengeneza, tuanze shughuli zetu za kawaida.
Mhm. Au sio bwana? Bwana sawa, sawa hilo kidogo tuiweke pembeni. Tuwe tuzamie kidogo swala fulani. Jana tangu juzi ama jana ulikuwa mitaa ya Mombasa wewe. Na nimeona
Ya. Jana ndo nilikuwa Mombasa jana.
na kuna picha nimeona inatembea. Picha yani nakuona wewe, kuna Kala Moto Kiumbe, tuko na Young Jita, kuna Tricky Day, tuko na Chibo D. Wasanii wengi kina nani ule Regan Dandi, wasanii wengi sana niliona pale ndani. Sasa wajua kwa sababu tumepiga story kuhusiana na Kilifi, nikaona pia wewe ni mmoja wao ulikuwa kwa hiyo picha, si lazima nimtafute sana Kalamoto, pia wewe nadhani unahusika. So maybe kwa kugusia tu labda ile picha ilikuwa inahusiana na nini mzee?
Sasa unajua ma brothers wakipatana bro, lazima wafanye jambo.
Ehe.
Ya tu kama ma brothers, afu pia kitambo bro, yani kuketi na marapo wenzangu kitu kama vile, so liko kwa kitu big sana pia kwangu yani.
Naam, naam. Okay.
Yeah, kwa sababu nilikuwa nina misi ndugu zangu na misi pia kuketi nao, kuongea nao, unaelewa. Kwa sababu kawaida kawaida tu zionana watu wana issue zao mingi nini, unaelewa.
Aha. Naam, naam.
So tukiona kitu kama kile lazima tu vibe nini, unajua pia ile ni moment fulani fiti sana.
Aha, aha.
Yeah, sasa tulikuwa tumepatana tu vibe nini kama mandugu, tujue tutafanyaje. Unajua game bado la tuhitaji hili.
Mhm. Yeah, sure.
Yeah.
So ni hivyo tu hakuna. Wewe una bana eh. Mimi nasikia fununu za Cypher, nasikia fununu za Cypher, sijui ni ukweli.
Taifa mi sijui, lakini tunajua wasanii wakipatana hawezi jua kitatokea nini, lakini jana tulipatana, tulikuwa tu vibe sana unajua ilikuwa vibe sana pia.
Eh. Aha.
Shout out kwa Kalamoto, unajua pia Kalamoto alifanya effort sana kubwa kutuweka pamoja, kwa sababu ni ngumu.
Naam, naam.
Ni ngumu, si rahisi kumpata Regan, kupata Trix, kumpata Jita, mimi mwanangu pia hapo, so ni kitu big sana.
Ah.
Pia kulikuwa Mtengwa, ilikuwa kitu big sana ambapo pia mimi na feel tunafaa kufanya hivi vitu sana man, na nini tunafaa kutoa ile hii ni nini, lakini nafaa love iwe sana ni love nafaa kwa sana, kwa sababu mwisho wa siku
Yeah. Au sio eh?
Battery low.
kuhit kwa mwingine hakuwezi na affect mimi, so we need to be together.
Yeah.
Yeah.
So lakini in short tutarajie chochote kitu basi, si ndio?
Yes, ndo nakwambia wasanii wakiwa pamoja huwezi jua, lakini jana alikuwa tumepatana tu ma vibe tujuana, alafu tunajua tuko mbali na mitaa lazima.
Eh, vibe tu. Yeah. Eh, bwana saa najua umeficha, najua uliambiwa usiongee umebana, lakini fresh.
Ati niliambiwa siongee. Nani sasa nikataza nisiongee?
Wewe umebana, najua kuna kitu kinanukia, lakini saa haina noma.
Hakuna wa kunikataza nisiongee, lakini wajua hata wewe mwenyewe unajua ulipoona hiyo picha ulifeel hai mazee, hii kitu ni kitu big sana.
Yeah, of course, of course.
Hata ukiangalia reaction venye watu wana react, ni kitu ambacho Wanatupenda na watu wanapenda sana kutuona tukiwa pamoja.
Yeah, of course, of course, of course.
Yeah, watu wanapenda sana kutuona tukiwa pamoja kuliko kutengana. So ni kazi tu ziende, yeah.
Yeah, of course. Bwana saa mazee, mimi nashukuru sana, nashukuru mazee kwa muda wako na labda maybe kwa mashabiki una kitu cha kuambia na maybe watu wa Kilifi na kwa viongozi jumla wape neno mzee.
Yeah, mimi nataka kusema tu kwamba viongozi bwana waangalie huyo viongozi bwana waangalie mayouth bwana, ama vipi?
Naam.
Wasiangalie mayouth kama ni watu wa mihadarati peke yake bwana, wasituangalie hivyo yani, si mayouth wote ambao ati wana mihadarati bwana. Kuna mayouth bwana wako street wanapeleka mabodaboda, lakini wana taxi zao wanapeleka mabodaboda na matikiti yao, wameshafanya kazi, wengine ni maplamba, wengine kazi nyingi wanafanya, nielewa.
Naam, naam.
So wengine tu tuko wako street kwa kuwa bado wanasubiri vitu zao viwe. Sasa mwisho wa siku wakikuwa wana vijana masita watachukulia fresh si poa. Kama wanaweza kusaidia vijana wapush tu mavijana bwana wajitoe street, kwa sababu street ni ngumu sana. Na ukiangalia sasa hii mambo na crime imekuwa kwa nyingi street man, imekuwa kwa nyingi crime street maana.
Mwanzo umesikia story ya huko Malindi kwa jamaa alivamiwa sio msanii.
Yeah, mimi juzi kati niko kwa anga zangu niliona ngori sema tu wana tu niliwajua na wakanijua, lakini nilijua kabisa ningekuwa hawajanijua ningekuwa washanifanyia.
Naam.
So najua sasa hii sasa ya hizo sasa hizi zimekuwa mob sana.
Da. Du du.
Yeah, imekuwa mob sana mpaka hata kitu kwa solo ni noma bro.
Oh, du, noma noma noma.
Yeah.
Bwana sawa mwanangu, pamoja sana bro, yani wakati mwema mwanangu, shukrani sana.
Tazidi kaka pamoja sana.
Wazi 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 wazi. Bwana sawa, huyo ni Simba Zee. Simba Zee ni naweza sema ni msanii wa hip hop, alafu pia ni mwanaharakati fulani hivi ambaye oga ni wale watu ambao oga wakiona kitu kinakosekana wanakiongea. Be it kwa booth ama kwa mitandao huwa wanaongea. So sisi huwa tunaitaga ni wasanii yes, lakini ukija kwenye angle hiyo tunaitaga ni wanaharakati kwa sababu ya wana act kama the voice of the people, sio bwana? Alafu pia ukichanganya kwamba msanii ni kioo cha jamii, so huwa zinaoana ni hapo kwa hapo, so hapo hapo kwa hapo zinacheza tu na hapo na hapo. So ni jamaa ambaye atangujuza na issues kuhusiana na barabara ya Ganze Kilifi kwamba barabara noma, na umesikia vile amesema by the way. Anasema wamama barabarani wana mavumbi tu, yani ameweka mboga si masukuma ni zina turn red juu hiyo vumbi. Mazee viongozi. Si hata mwage maji basi hiyo barabara. Tumwage imwage hata maji hiyo barabara basi. Ama kama mtaweka lami sahi mara nini. Anyways, bwana tumeongea naye afu kuhusiana pia na swala fulani la ya picha jana kuna trend akiwa yeye na kina Kalamoto. Hii mimi nimesikia fununu tutungulie kwamba amebana hezi ongea, najua paka Kalamoto. Sema paka Kalamoto kiumbe nitamtafuta lakini si leo. But najua tu kuna hiyo issue kwamba ni kama jisaifa fulani hivi ya kimpango. Lakini mwamba amekataa kuongea. Najua hajapewa ruhusa ya kuiongelea vile maybe, lakini kuna kitu kinakuja. Sababu nimemuuliza kitu nadhani pia Njita wa Njita alikuwa amepost pale Facebook, nimemfuata pale Njita kwenye post ya kwake, nikamuuliza wewe mwamba inakuwaje, mbona sikia harufu ya saifa? Akasema yeye mwenyewe pia hajui ni nini, lakini chochote kitu kinaweza tokea, inatokea. Huyo ni Njita. Lakini kwa upande wa Kalamoto sijamtafuta, sijui side yake, lakini na feel like kuna kitu kama saifa hivi inakuja. So zidi kufuatilia kwenye Tizo Media, Tizo the Presenter, Tizo wa leo, kila mahali ujuazi kuna hiyo updates inakuja. Anything ambayo itatokea utakuwa unaipata hapa kupitia Tizo Media. So hakuna sababu za kuondoka, zidi kukaa, usiondoke. Tizo Media, Tizo Mbeya anakwenda, usio bwana.